Want to persuade leaders in our nation that there is and there exists a real possibility for all of us to come together and to hammer out an agreement that is not selfish, an agreement that brings everybody on board and creates a path for Kenyans to work together. Even as they compete, they should compete about issues and not tribes and ethnicities and things that divide us. So mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tafadhali jameni, nyinyi ni viongozi, si ni kweli? Na nyinyi ni viongozi ambao mna uzoefu kule mashinani, mnaelewa ni nini tunafanya, na mtusaidie hata sisi. Unajua, hata mtu ukiwa kiongozi katika kiwango fulani, it doesn't mean you have answers to all questions. You can still be helped. Tunaelewana? Ile mimi nawaomba msikubali tugawanywe, ati tupelekwe kwa makabila, ati tuwekwe chuki, ati tu hiyo safari mimi na rais tulikataa na Mungu alitusaidia. Msikubali tupelekwe huko, tushirikiane na yule mtu ambaye anatafuta uongozi wa Kenya atuambie ni nini atafanyia Kenya, ni mpango gani ako ya Wakenya wote, sio kutugawanya ati mimi ni kiongozi wa kabila hii na nitaungana na kiongozi wa kabila ile na nitaungana na ule, na Kenya hii itakuwa wapi wakati nyinyi mnapangana katika mambo ya ukabila? Where will the country be? Nyinyi mnanielewa?